Nikiangalia sekta ya elimu, pamoja na uendelezaji wa miundombinu ya shule zetu, mwaka huu pia serikali iliboresha sera na mitaala ya elimu. Lengo ni kuhakikisha elimu yetu inatoa ujuzi muafaka kwa watoto wetu kuweza kujiajiri, na wale watakaoingia kwenye soko la ajira basi wakidhi mahitaji ya soko hilo kwa mazingira ya ulimwengu wa sasa. Aidha, inafahamika kwamba walimu wetu bado wana changamoto ya makazi. Hivyo tutafanya jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba kuanzia mwaka ujao wa fedha tunajielekeza kwenye kuboresha maslahi ya walimu ikiwemo ujenzi wa nyumba za kuishi. Kwa upande wa mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, bajeti imeongezeka kutoka shilingi bilioni 654 mwaka wa fedha uliopita hadi shilingi bilioni 731 mwaka huu. Aidha, idadi ya wanufaika imeongezeka kutoka 198,105 mwaka uliopita hadi 220,075 kwa mwaka huu, ambapo wanafunzi 73,518 kwa ajili ya kuanza kutoa mikopo kwa wanafunzi 8,000 wa stashahada kwa fani za kipaumbele. Wito wangu kwa wote waliokwisha faidika na mikopo ya elimu ya juu wahakikishe wanarejesha mikopo yao kwa wakati ili iweze kuwanufaisha na wengine. Kwa upande mwingine, ili kuwahamasisha wanafunzi kupenda na kujiunga na masomo ya sayansi, mwaka jana serikali ilianzisha fursa za ufadhili wa masomo au maarufu kama Samia Scholarship. Ufadhili huu unaozingatia uwezo na ufaulu wa wanufaika. Kwa mwaka jana 2022, kiasi cha shilingi bilioni 2 karibu bilioni 3 kilitumika kuwafadhili wanafunzi 636 kwenye masomo ya sayansi katika vyuo mbalimbali. Kwa mwaka huu wa 2023 serikali imetenga shilingi bilioni 6.7 ambayo hadi sasa inawafadhili wanafunzi 1019. Nitoe rai kwa wanufaika kutumia fursa hii vizuri na kusoma kwa bidii.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.